Hatimaye mwili wa Mzee Joseph Otipa kutoka kijiji cha Emayala eneo bunge la Mumias Mashariki kaunti ya Kakamega ambalo lilikuwa limekawia katika makafani eneo hilo kwa zaidi ya miezi 8 tangu afariki mnamo tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka huu umezikwa kwa shamba lake la urithi kwa ulinzi mkali wa maafisa wa polisi baada ya mahakama ya Mumias kutoa uamuzi wa kesi hiyo. Mwandishi wetu Sammy Shiyonga na maelezo zaidi.
Mwili huo ulizuiliwa na kusababisha maafa pamoja na uharibifu wa mamilioni ya pesa baada ya wake zake watatu kupeleka kesi hiyo mahakamani, wote wakitaka kumzika mpendwa wao. Ila juhudi zao ziligonga mwamba, mkewe wa kwanza Selfa Mwende akipewa ruhusa ya kumzika mumewe na mahakama ya Mumias, swala ambalo limeshabikiwa na familia hiyo.
Mzee tangu akufe tarehe 26 mwezi wa 4 haijakuwa rahisi, haijakuwa rahisi. Ilikuwa safari ndefu sana, kwa sababu kifedha tumegharamika, haijakuwa rahisi, lakini leo nashukuru mzee ametoka.
Kifamilia tumegharamika sana tangu kesi zianze mwezi wa 4 kufikia wakati wa sasa, zaidi ya shilingi 300,000 ambazo tumegharamika kufikia siku ya leo huyu mzee kufika hapa.
Kama sisi familia, kama nyumba kubwa, tumegharamika zaidi. Mimi nikiangalia ni karibu 500,000 yenye tumegharamika, na tumezunguka sana, tumeteseka sana, lakini leo ninamshukuru Mungu aliyeumba mbingu na nchi, ametoa justice na baba yangu anazikwa kwa shamba lake halali.
Mzee alikuwa na nyumba tatu na zote zimekuwa na mzozo kwa muda mrefu kwa ajili ya shamba. Tunashukuru hata kama hata baba yetu ni Muislamu, Waislamu watakuwa na dua yao na watafanyia mzee vile inavyotakikana, kwa maana mzee si mwenye.
Kulingana na naibu chifu wa Luche Stanley Msungu, anasema familia hiyo haingekadiria hasara ikiwa angechukua mkondo wa sheria mapema, akiwataka wananchi kutafuta njia mbadala ili kusuluhisha kesi bila kujichukulia sheria mkononi na kuathirika vibaya.
Na mwili wa Joseph Otipa kurudishwa katika magafani, tuliweza kupata maafa, nyumba ziliweza kuchomwa, watu walipigwa na watu wengi walikuwa katika mahazanati. Na ni wasia wangu kwamba ni vyema kama kuna mzozo unatokea katika jamii, watu waweze kukaa chini chini ya wazee wa ukoo, na wakishindwa kutatua mizozo na wazee, basi iweze kuja katika afisi zetu kama za serikali, na watu tuweze kuzingatia maagizo ambayo tutapewa. Tutapata kwamba kesi mingi zitaweza kutatuliwa hapa nyanjani na tutapata amani. Hayo tu ndio naweza kusema, na ninatakia kila mwananchi wa eneo hili kuishi kwa usalama, watu waweze kuzingatia mambo ya sheria.
Mahakama ya Mumias ilifanya uamuzi huo baada ya kufanya uchunguzi wa kutosha. Sammy Shiyonga, Kaunti ya Kakamega.